Halo, habari zenyu, habari za asubuhi. Najua mko wazima kabisa, na mi niko mzima, ni kuchoka tu ya kuchoka tu. Kazi inaitwa wira, kutafuta madoo, kutafuta mapesa. Yes. Ya sasa, niliona huyu mtu ambaye anajiitaga Mfalme Bonoko Mfalme. Niliwaambia hawajalia watalia kweli kweli. Nilimuona pale jana kwa Mtume Rashid akiwa analia kweli kweli kwa sababu Mtume Rashid amempiga viboko sawa sawa. Amempiga viboko sawa sawa na akaamua kuokoka. Kuacha dhambi, amfuate Yesu. Hebu imagine. See, that is amazing. Eh? Mtu unachapwa mpaka unaamua kuokoka, uache dhambi. Niliwaambia kwa Yesu tu ndio kuna raha. Kwa Mungu tu ndio kuna raha. Hakuna mahali ingine kutawahi kuwa na raha, hata uende wapi ama uende wapi. Ni kwa Mungu tu ambaye kutakuwa na raha siku zote. And I'm so thankful to God. Huyo huyo mfalme ndio anafanya mpaka Senior David aambiwe kwamba alikuwa huko Malindi akaua watu wengi sana. Na mkiona huyo mfalme bado ako hai, na pia wale vijana wengine wako hai, kila mtu ako hai, hata ule bibi ya mfalme ambaye alikuwa pale pia yeye ako hai, wote wameonekana wakiwa hai. Hakuna mtu ambaye alikufa. So mtu kama huyu hata kama analia, simuhurumii kwa sasa hivi, kwa sababu already others are suffering because of him. Mtu kama huyu hata angeenda straight to Malindi ama atake contact na mtu kama OCS na aseme kwamba poleni, na aseme ya kwamba Senior David hakuwa mtu, na ajionyeshe na aseme ako hai. So wenye walikuja kuweka mashtaka pale kwa Senior David wakisema kwamba watu wao waliuliwa, waonyeshane ni watu wa gani, kwa sababu watu ambaye sisi tulikuwa tumeona ni hao kina nani, ni hao kina mfalme na hao watu wake, vijana wake. So saizi analia akisema Bravo aliniambia kama sita mkidinapa nani Mtume Rashid atachukua familia yangu. Sasa familia yake yote imeshachukuliwa. Ndio tunasemaga mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, na ni kweli kabisa. So ujue ile kitu ambayo unafanya siku hii ya leo, usione kama haiwezi ikakudhuru hapo baadaye. Hiyo kitu inaweza ikakuletea yani madhara mengi sana. So jichunge, kitu ambayo unafanya leo inakufurahisha na haifurahishi wengine, inaweza ikakudhuru hapo baadaye. So always let us be caution. Eh? Si ndio? Yeah. So anyway, what I can say is tuendelee sana kuomba sana na tuendelee kuweka kila kitu mbele za Mungu. Kama vile King David alisema, hizi vita si vyangu, vita ni vya Mungu. So hiyo ndio Mungu bado anampigania. Sasa watu kama hao kina mfalme wakitoka waanze kulia, na walikuwa wanaitwa mfalme. Hata Bravo mwenyewe mwenye anataka watu waendelee kuhangaishwa wakiwa na OCS, they will one day, hata that one day it is not very far from their nose. Hiyo one day it is coming so quick, so soon, and they will cry. Yes, that is what I believe. Eh? Yale yote ambayo inatendewa hapa kwa nini, kwa hii ulimwengu, bado italipiwa hapa hapa. Italipiwa wapi? Hapa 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 hapa. Iwe ni nini ambacho unafanya kinafanya mwenzako alie. Uwe ni nini unafanya kinafanya mwingine aone giza, lazima italipiwa hapa hapa ulimwenguni. Trust you me. Kwa sababu tuko na huyu Mungu ambaye anaona mpaka kwa siri. So Mtume Rashid, Mungu akubariki sana. Mimi najua Mungu ambaye alikuita kwa wakati kama huu mgumu sana, na mi naomba Mungu aendelee kukutumia zaidi na aendelee kukuongoza katika njia zote.
I know God ambaye tunaserve ni Mungu mwaminifu. Na nimeona mishoni zako because I never knew you from before. Na nimeona mishoni zako zinakuwa successfully, na tumeona hiyo kampuni yote ambaye walikuwa na kina Bravo wote umeweza kuwaweka mizani, na wote saa hizi wote wameanza kuturn to God. Saa hizi wanasema now I want to turn to God, I want to praise God, I want to turn to God, I want to serve God. I just love that. So Mungu akubariki sana Mtume Rashid. Na nakumbuka kabla Senior hata akuje kidnapiwa ama apelekwe huko Lamu, juu hiyo ni kama kukidnapiwa, hii si ati kupelekwa kwa kote ama nini, kukidnapiwa. Ulikuwa already umemuonyesha mwangaza, kwa sababu huyo Mtume Rashid naye anaitwa nani huyu mfalme, hakuna mtu alikuwa anafahamu kabisa kama alikuwa ameuliwa, lakini ukaleta mwangaza, na ndio maana saa hizi tuko mahali tuko, and we so thankful to God. Yes. So sasa hivi tumeanza kuona Mungu anaenda kutupigania vita. So watu wa Mungu and the team strong, ninawaomba msiache kuomba, muendelee kuomba, muendelee kuita Mungu, msichoke, kwa sababu mi najua at the end of the tunnel we are going all to praise God, we are going all to say that Jesus is Lord. Eh? Jesus is Lord. Kwa sababu hiyo ndiyo sasa nini? The result tunaona hawa watu nao wakiwa nayo. So Mungu awabariki sana na mkuwe na siku njema. Hapa kwetu tu ni saa 12 ya asubuhi na bado niko wira. Nikasema wacha nitoe ka video kabla sijaenda kukaa chini tena pale hivyo nifanye kazi ingine. But Mungu ni mwaminifu sana, tunapenda Mungu huyu ambaye anajibu kwa moto. Na King David atakuja, atakuja. Si mulimuona jana? How do you feel? You feel good? Yes, I know you feel good. Me too, I feel good hata kama tulilia sana. Hey, watu jana tulilia haki. Hey, Watu jana tulilia haki wote, yani wote. Yani hakuna mtu hakuguzwa na hiyo nini. Na that picture we were all crying, but I thank God. Hiyo machozi yetu Mungu atayasikia na aliyasikia, na mimi najua naenda kutenda na naenda kuonekania King David. I told you this, he is the man who will save the nation. He is the man who will save the nation. Sometimes I just speak thing and I just move on, and then things happen. Eh? Yeah, so God bless you watu wangu. We shall talk.